Zangu Waislamu mlio katika nyumba tukufu ya Allah mtukufu, Jamiu Nuri al-Hikma, lakini pia Waislamu katika maeneo mbalimbali ambao wanafuatilia kongamano hili, kongamano la amani na dua ya kuliombea taifa, tukijua na kutambua ya kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, wa rais, wa bunge, kadhalika madiwani, rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wabunge na madiwani kwa upande wa Zanzibar, siku ya tarehe 29. Taasisi yenu pendwa ya Al-Hikma Foundation imeona kuna umuhimu mkubwa wa kuandaa kongamano la kuelezea amani, kukumbushia amani, lakini pia kuliombea dua taifa. Tunakwenda kuanza shughuli yetu ambayo itakuwa na mafungu takriban matatu. Ninamkaribisha mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation ili aweze kujaelezea namna ya utaratibu utakavyokuwa wa shughuli yetu hii ya kongamano pamoja na dua. Sheikh Nurdin Kishki, faliyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, leo tarehe 25 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2025 tumekutana ndani ya nyumba hii tukufu takatifu, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, Masjidu Nuril Hikma, hapa Temeke, mtaa wa Yombo, karibu kabisa na eneo la Mwembe Yanga. Kilichotukutanisha ni kama ambavyo tulivyotangulia kutangaza taasisi ya Al-Hikma Foundation ya kuwa leo tumepanga kufanya dua nzito, kisomo kizito, kisomo kikubwa, ambapo Qur'ani nzima leo tutaisoma mara tatu. Qur'ani tutaihitimu mara tatu, yani juzuu 30, sura 114, aya 6226 au 36, aya zaidi ya 6236 zitasomwa mara ya kwanza na kuhitimishwa, na mara ya pili na mara ya tatu. Malengo makuu ni kutawassal, kujikurubisha kwa Mola wetu, muumba wetu na mlezi wetu. Tunajikurubisha kwake kupitia maneno yake haya matukufu matakatifu. Tunamuomba Mola wetu kupitia kitabu chake hiki kitukufu kitakatifu, ili aendelee kulilinda taifa letu hili la Tanzania, aendelee kulijalia kila la kheri na baraka, aendelee kuishushia amani, utulivu na usalama wa hali ya juu. Na tunaposema leo tunaliombea taifa, Hatuna maana ya kumwombea mtu maalumu au watu maalumu, bali tunaliombea taifa na Watanzania zaidi ya milioni 62. Hivyo basi, naomba kila mmoja aweke nia, kwa sababu mtume wetu ametuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika matendo hutokana na nia na kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Mimi ninakuombeni mutie nia za aina tatu leo. Mosi, kwa kuwa kisomo na dua vinahusu taifa, nchi, kwanza muitilie nia nchi yetu. Ni nchi yetu sote, ikifanikiwa tumefanikiwa sote, na ikiharibika, na Mungu aepushe kuharibika, imekula kwetu sote. Nia ya pili, jitilie wewe mwenyewe na familia yako. Mwambie ya Rabbi, leo nimehudhuria katika kisomo cha Qur'ani nzima, tena haisomwi mara moja, inasomwa mara tatu. Kitemeke temeke ni misahafu 90, juzuu 90, misahafu mitatu. Kitemeke temeke. Ya Rabbi, na mimi na majanga 1 2 3. Natawassal kupitia maneno yako leo waliosomwa hapa, nipe hiki na hiki na niepushe na hiki na hiki, mimi na wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla. Nia ya pili hiyo. Nia ya tatu, msisahau taasisi yenu ya Al-Hikma Foundation ambayo ndio leo imetukutanisha hapa, kwamba ya Rabbi, na taasisi hii ijalie kila la kheri na viongozi wake na watendaji wake wote kwa ujumla, na aendelee kuihifadhi. Kwa hiyo tunaomba nia za aina tatu. Baada ya kusema hayo, tunatoa sekunde 30. Abu Hafsa, kamata simu yako. Sekunde 30 kwa ajili ya nia tatu. Mosi, iombee nchi yako. Usisikilize maneno ya wajinga wajinga huko nje huko. Kuiliombea taifa ndio Uislamu wenyewe, na hilo nitakuja kulisema kwa sababu ndio mada niliyopangiwa leo hapa. Jambo la pili, nia ya pili, jitilie mwenyewe na ndugu zako na familia yako na wazazi wako. Nia ya tatu, Al-Hikma usisahau. Sote tutie nia. Baada ya hapo tunasema kisomo kianze. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalizo, wakati wanafunzi maustadhi 60 wanatusomea msahafu wa kwanza, wakimaliza tunapiga msahafu wa pili, na kila tukipiga msahafu mmoja tunasoma dua ya kuhitimisha msahafu huo, na mashekhe tunao watatufanyia kazi hiyo. Sisi tuliobaki ambao hatukupewa misahafu hapa juzuu za kusoma, tusikae kimya. Shekhe, tusome nini? Sura za kusomwa leo hapa, sura zote za Qur'ani zina kheri, zina baraka, na ni kinga na ni amani na ni kila kitu. Ila leo tunakuombeni nyinyi mliokaa kimya, nyinyi ambao hamkupewa misahafu, someni sana Liilafi Quraish. Si mnaijua? Ni sura inayoshusha amani. Endelea kutia nia kupitia Liilafi Quraish. Mola akupe wewe amani kwanza kwenye nafsi yako na familia yako na mkeo na watoto wako na wazazi wako, lakini pia taifa hili alijalie liwe taifa la amani. Sura nyingine ya kusoma, Alam nashrah laka sadrak. Sawa, ni sura itakayoleta Uwepesi katika mambo. Kwa hiyo ukisoma Alam Nashrah pia endelea kutia nia, Mola afanye wepesi nchi yetu, aifanyie uwepesi, viongozi wetu awafanyie uwepesi katika kutuongoza. Lakini uchaguzi huu pia Mola aujalie upite kwa uwepesi. Sura nyingine, Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, sura ya maangamizi. Utatia nia yoyote mwenye kututaka kwa ubaya, awe mzungu mzungukeni, awe yoyote ambaye taifa hili halitazami vizuri, raha yake taifa hili lichafuke lipasuke, mtandike na Alam Tara. Tuko pamoja? Haya, bismillah. Abu Hafsa, tunaomba uambie vijana sasa.
Tuanzeni rasmi sasa.
جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم يفتنونك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وكثير من الناس الفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. يا أيها الذين آمنوا اتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن تكون الفتح الأمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا وهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله يخافون لومة لائم ذلك فضل ما شاء الله أسمع عليم. إنما وليكم الله ورسوله الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطة ينفق كيف يشاء. كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله وسعى في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، إن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم.
Vijana maustadhi wameweza kusoma kwa kuhitimisha misahafu miwili, na kama ambavyo mkurugenzi alitangulia kusema, kila tutakapomaliza basi itakuwa ni dua, na baadaye tutakuja kukamilisha tena wa mwisho. Na dua mwanzo ilikuwa asimame tu shekhe mmoja katika mashehe mbalimbali tulionao, lakini kila mmoja kati yao ana makarama yake kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo itakuwa kila mmoja atapata nafasi ya kuja kutawakal kwa Allah kwa kutuongoza katika dua kwa kiasi cha vile ambavyo Allah mtukufu atamjalia. Sheikh Abdallah Ndauga faliyatafadhal mashkuran maajura kuweza kutupa dua ya kuhitimisha kwa ngo ya kwanza. Karibu Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana inna nas'aluka an tanfa'ana bil Qur'an. Rabbana anfa'na bil Qur'an wa haqqiq raja'ana bil Qur'an. Allahumma haqqiq raja'ana bil Qur'an. Allahumma inna nas'aluka an tudima al-amna was-salama fi biladina wa fi anfusina wa fi usarina wa fi auladina wa fi alamina ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka alla taruddana khaibin. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, baada ya Sheikh Abdallah Ndauga, Sheikh wa wilaya Temeke Sheikh Zailai Koyogole faliyatafadhal mashkuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Anayefuatia ni Sheikh Talib Ahmad faliyatafadhal mashkuran maajura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار وهاب الرزاق الفتاح العليم، المحيي المميت، الحي القيوم، الواجد الماجد، الواحد الأحد. اللهم إنا نسألك بحق هذه آياتك القرآنية وأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، تجعل هذه القراءة حصن الحصين من جميع البلايا. رئيستنا سامية صلوح حسن وجميع أقطار بلاد تنزانيا، اللهم اجعلها حصن الحصين عن أمامنا، ورائنا، عن يميننا، عن شمالنا، ومن فوقنا، ومن تحتنا. صلى الله عليه وسلم. محمد.
Naam, Baada ya Sheikh Talib Ahmad, anayefuatia ni Sheikh Taha Suleiman Bani. Imethibiti inapohitimishwa Qur'ani ikafuatia dua, basi dua inakuwa ni yenye kukubaliwa, na ndio maana tumeona kila shekhe katika mashekhe tulionao hapa tuweze kupata karama zake inshallah. Karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وفي تنزانيا سوءا فرد كيده على نحره. اللهم اجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Anayefuata ni Sheikh Suleiman Abdullah, falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah ya Samia ya Qarib ya Mujib ya Wadud ya Dhal Arsh al Majid ya Mubdi ya Muid ya Fa'al lima yurid. Nas'alu bi nuri wajhika alladhi mala arkan arshika wa bi kulli allati qaddat ala jami' khalqika wa bi rahmati allati wasi'at kulla shay rahmatan wa ilma. Ya ghiyatal mustaghithina aghithna, ya ghiyatal mustaghithina aghithna, ya ghiyatal mustaghithina aghithna. Allahumma irfa'na al-ghala wal bala wal waba ma la yukfa anna ghayruka ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Baada yake anafuatia Sheikh Fumo kutoka Tanga, falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya rabbi innaka anta tawwabur rahim. Allahumma rabbi ij'al hadha albalada amina. Allahumma rabbi ij'al hadha albalada amina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.
Baada yake anafuatia Sheikh Mashi, falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahika farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radaka Allah wa nas'aluka lutfa fihi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Anayefuata sasa ni Dr. Alhadi Musa Salum, falyatafadhal mashkuran maajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آمنا في أوطاننا، اللهم ربنا آمنا في أوطاننا، اللهم ربنا آمنا في أوطاننا. من كادنا فكده، ومن عادنا فعاده، ومن أراد سوءا علينا فسلطه بسيف انتقام حتى يتمنى الموت ولم يجده. اللهم فاحفظ رئيستنا الدكتورة سامية صلوح حسن من جميع الشرور وكفاية جميع الأمور. اللهم ربنا إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال سوء إلينا بحال من الأحوال، برحمتك يا رحيم الرحماء ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Naam, baada ya Dr. Alhadi Musa Salum. Namwita tena kwenu mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation ili aweze kutuongoza kwenda katika nguo ya pili ya kisomo chetu cha Qur'an.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi ndivyo misahafu miwili ilivyosomwa. Kwa yule ambaye hajui anaweza kustuka, juzuu 30 zimesomwa haraka haraka hivi. Al-Hikma hapa Qur'ani ndio nyumbani, na hawa mnaowaona hapa wamehifadhi Qur'ani nzima. Kwa hiyo kwa mtu aliyehifadhi Qur'ani akipewa juzuu moja anaisoma ndani ya dakika chache sana, tofauti na yule ambaye hajahifadhi. Wasomaji wetu leo wako vijana 60. Ukigawa juzuu moja kwa vijana 30, msahafu mmoja huo sio? Alafu vijana 30 waliobakia msahafu wa pili. Kwa hiyo vijana 60 wametusomea misahafu miwili. Awali tulipanga kusoma misahafu mitatu, kutawassal kwa Allah kupitia kitabu chake, maneno yake, aendelee kuilinda nchi yetu, aimiminie kila kheri na baraka, aijalie iwe nchi ya amani na utulivu, na awajalie viongozi wetu kila la kheri, awahifadhi na awalinde. Lakini tulitaka kumalizia msahafu mmoja uliobakia muda tu Mheshimiwa Mufti atakapoingia, naye yuko njiani, saa 4 kamili atakuwa ametia timu hapa insha Allah. Tuseme insha Allah. Lakini Sharif Abdul Qadir kaniambia kwa kuwa tuna vijana ambao ni mahafidh, wamehifadhi Qur'ani, wameweza kusoma juzuu 30 ndani ya dakika 20 au robo saa, tupige tena misahafu miwili, jumla inakuwa mingapi? Minne. Baada ya mufti kuingia, kinachofuata sasa ni mashekhe kutoa nasaha zao. Baada ya nasaha kuisha, kitakachofuata ni kuhitimu kwa msahafu wa mwisho mbele ya mgeni rasmi. Tumeelewana ndugu zangu? Nimefahamika ndugu zangu? Kwa hiyo mtindo ni ule ule, vijana kila ambaye kapewa juzuu ile ile isome tena. Kwa hiyo mko vijana 60, tunahitaji tena misahafu miwili. Na sisi tuliobakia tusikae kimya, kila mmoja asome anachokiweza. Wa kusoma Alam Nashrah asome ili Allah alete uwepesi. Wa kusoma Liilafi Quraish asome ili tuendelee kupata amani. Wa kusoma Alam Tara na asome ili kila mwenye nia mbaya na nchi yetu na viongozi wetu na Watanzania wenzetu kwa ujumla, Allah mdhibiti. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa tusikae kimya, mimi pamoja na wewe tuendelee kusoma, kwa sababu kusoma Qur'an ni ibada kubwa sana. Baada ya kusema hayo, kwa ruhusa sasa ya Sharif Abdul Qadir, naomba vijana waanze kusoma tena misahafu miwili iliyobakia, ili baada ya hapo tutakuwa tumebakisha msahafu wa mwisho ambao utakuwa khitamuhu miski insha Allah. Bismillah.
تلك الرسل بعضهم درجات وآتينا.
ويقولوا سحر مستمر، كذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا.
قالوا تالله في ضلالك القديم. فلما جاء البشير قال بدر بصير قال وقل لكم يعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إن قد قال سوف أستغفر لكم ربي إنه الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه وقال شيئا ورفع قالوا سجدا وقال هذا التأويل من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرج من السجن قد أحسن بي إذ أخرج من السجن بالبر عن بين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ربي قد آتيت من العلم علمت من تأويل الحديث فاطر السماوات والأرض في الدنيا لهم الصالحين.
Moja
ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وما تسألهم عليه من أجر هو إلا ذكر العالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليهم أنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا هم فأمنوا أنهم غاشية من عذاب الله أو يأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو الله على بصيرة ومن اتبعني سبحان الله من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألهم وما أرسلنا من قبلك إلا فاسألهم فلم يسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة ولدار الآخرة خير ولدار الآخرة خير حتى إذا استيأس الرسل ظنوا أنهم قد كذبوا جاءوا فنجوا ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا ويسر لنا كل عسير إنك على كل شيء قدير. وبارك لنا في الزرع والضرع دائما ونم لنا عشب النبات ومرعاه. وصلى الله وسلم وبارك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب.
na atakayehitimisha kwa muda huu ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Ibn Alhadi Umar, falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma ya Rabbi inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wama an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'i al-khaliqata ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya al-akhirah. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidhna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidhna bi'aini inayatika aynama kunna birahmatika arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, baada ya dua ya Sheikh wa mkoa, kongamano letu ni kongamano la amani pamoja na dua ya kuliombea taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tukielekea katika uchaguzi mkuu tarehe 29. Tumeanza na kuisoma Qur'ani mara 4 na tutamaliza na kuisoma Qur'ani mara moja. Jumla itakuwa Qur'ani imesomwa mara 5. Muda huu tunakwenda kulianza rasmi kongamano letu, kongamano la amani. Mada mbalimbali zitaletwa kwenu na mashehe mbalimbali ambao wako meza kuu kama ambavyo mnawaona. Lakini kongamano hili linafunguliwa rasmi na Qur'ani tukufu ambayo itasomwa ndani ya msikiti huu katika siku ya leo na ndugu yetu Ali Saadun. Huyu ni mtumishi wa Qur'ani na mwandaaji wa mashindano makubwa ya tajwidi. Sheikh Ali Saadun, falyatafadhal mashkuran maajura.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا. قال ومن كفر فأمتعه
Waislamu mlio katika nyumba tukufu ya Allah mtukufu, Jamiu Nuri al-Hikma, lakini pia Waislamu katika maeneo mbalimbali ambao wanafuatilia kongamano hili, kongamano la amani na dua ya kuliombea taifa, tukijua na kutambua ya kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, wa rais, wa bunge, kadhalika madiwani, rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wabunge na madiwani kwa upande wa Zanzibar, siku ya tarehe 29.
قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد ربنا تقبل منا
Taasisi yenu pendwa ya Al-Hikma Foundation imeona kuna umuhimu mkubwa wa kuandaa kongamano la kuelezea amani, kukumbushia amani, lakini pia kuliombea dua.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع ومن ذريتنا وارزق أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
Naam. Haya,
Sheikh Abdul Qadir anasema Sheikh Abdullah Imamu al-Masjid.
mtumishi wa Qur'ani, mwandaaji wa mashindano makubwa ya tajwidi.
Sheikh Abdul Qadir.
Lakini baada yake tunamuita Ustadhi Damia pia na yeye kwa dakika 3, muadhin wa Masjid Jamiu Nuri al-Hikma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ustadhi,
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
mashallah tabarakallah, imamu wa Masjid Jamiu Nuri al-Hikma Sheikh Abdullah, kama ambavyo mmemsikia, Allah amemwafikisha ni bingwa wa viraa vyote. Allah awahifadhi wote ndugu zetu waliohifadhi kitabu kitukufu cha Allah mtukufu, kisha wengine ambao hatujaweza kukihifadhi tuweze pia kadhalika kukihifadhi. Na daiman wa abadan Qur'ani iwe ndiyo mlezi wa nyoyo zetu, lakini pia mlinzi wa maisha yetu na hali zetu. Sasa hivi ni muda wa kupata neno la makaribisho, muda wa kupata neno la makaribisho ambalo litasemwa kwenu katika msikiti huu katika muda huu na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nuruddin Kishki, falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya Al-Hikma Foundation tunawakaribisha katika kongamano la amani, lakini pia katika dua na kisomo kikubwa kabisa cha kuliombea taifa letu. Tayari Qur'ani nzima imekwisha somwa mara nne, bimaana misahafu minne. Tumebakisha msahafu mmoja. Mara baada ya kuingia Mheshimiwa Mufti, nasaha zitaanza kutolewa na jambo la mwisho litakuwa kuhitimu kwa Qur'ani tukufu. Al-Hikma Foundation tumeona katika kuliombea taifa tutawassal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake Qur'ani tukufu, kitabu ambacho kinajua thamani ya nchi na kinajua thamani na umuhimu wa amani, lakini pia kimehimiza kuliombea taifa. Hivyo basi mkutano wetu wa leo umegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni dua na kisomo, ambapo 90% hilo limekwisha tendeka. Kama nilivyotangulia kusema hapa, tumebakisha msahafu mmoja tu. Lakini pia segment ya pili ni nasaha mbalimbali kutoka kwa mashehe zetu, viongozi wetu, walimu wetu walio mbele yenu chini ya mgeni rasmi Samahata Al-Mufti. Hivyo basi leo ni siku yetu, tusiwe na haraka, tusiwe na pupa wala papara. Sisi watu wa Temeke tuna msemo wetu, tunasemaga la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirina, usiwe na papara, hakika ya Allah hapendi wenye papara. Hivyo basi, pamoja na kuwakaribisha, lakini nakuombeni tufanye subira, tuhamie katika segment ya pili ya shughuli yetu, ambapo kwa asilimia kubwa tunakwenda vizuri sana. Baada ya kusema hayo, karibuni, na mkiwa ndani ya nyumba ya Allah muendelee kutia nia na kusoma dua mbalimbali na nyiradi mbalimbali katika kumwomba Allah aendelee kuitunza na kuhifadhi nchi yetu na taifa letu, lakini pia rais wetu na viongozi wetu kwa ujumla, kwa sababu hayo yote yamethibiti ndani ya Uislamu. Kuliombea taifa hilo limethibiti, na kumwombea kiongozi na viongozi pia yamethibiti. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante mkurugenzi kwa neno la makaribisho, na kama ambavyo amesema sasa tunakwenda katika Kupokea takriban mada tano zitakazowasilishwa na mashehe zetu, walimu wetu watano, na baada ya hapo patakuwa na nafasi ya kuzichangia mada hizi, nafasi ambayo watashiriki pia mashehe watatu ambao tunao hapa. Atakuwepo katika uchangiaji huo Sheikh Talib Ahmad Abdallah, lakini pia Sheikh Abdallah Saleh Ndauga, na uchangiaji huo utahitimishwa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi mada iliyo mbele yetu ni umuhimu wa kulipenda taifa. Usipokijua kitu huwezi kukithamini, huwezi kukipenda. Sheikh Taha Suleiman Bane, tunakuomba uje utukumbushe namna gani Qur'ani na Sunna vinavyotukumbusha juu ya umuhimu wa sisi kupenda taifa ambalo Allah mtukufu ametuteulia tuishi kwalo. Faliyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin, والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waheshimiwa wote mlio meza kuu, kuanzia mwenyekiti wa Al-Hikma, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya amani, vile vile mwenyekiti wa haia na mashekhe wote kwa nafasi zenu mbalimbali, ndugu waalikwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ametukirimu kitu kinachoitwa taifa. Ukipenda kwa lugha ya Kiarabu wanaweza kuita alwatan. Ahlul ilmi wanasema kupenda watan, wenzetu wanaita watania, sisi tunaita uzalendo. Wao wanasema hili amrun fitriyun ghariziyun audaaha Allah subhanahu wa ta'ala fil insan, ile kupenda mtu pale alipokuchagulia Mwenyezi Mungu uwepo ni jambo ambalo fitriyun, la kimaumbile, lakini ghariziyun ni tabia iko ndani yake mtu. Audaaha Allah subhanahu wa ta'ala fil insan, yani hichi kitu Allah amekiweka kiasi kwamba mtu kama hana upendo wa taifa lake, upendo wa nchi yake, basi itachukuliwa ana tatizo la kimaumbile, itachukuliwa kwamba si mtu wa kawaida, ni mtu shadh, hayuko sawa. Lakini hivi nini maana ya neno hili ambalo tunasema ukilisoma kwenye lugha ya Kiarabu linasomeka alwatania, au kwenye Kiswahili ndio hivyo uzalendo, taifa. Ukiliangalia kwenye lugha ya Kiarabu alwatania, utakuta ni neno limetokana na alwatan. Na watan maana yake nini? Makanu iqamati linsani wa nash'atihi wa istiqrarihi, ni pale mahala mtu alipotokea, kazaliwa hapo, kakulia hapo, anaendesha shughuli zake za kila siku akiwa hapo. Pale mtu ndiyo watani yake, pale mtu ndiyo mahala pake. Kwa hivyo ukiliangalia kwa mtazamo wa lugha utakuta neno lina asili ya watan. Sasa hii kuwa mtu anapenda watan ni jambo kama wanavyosema ni jambo la kimaumbile. Allah tabaraka wa taala ametuumba ndani yetu tuna hiyo tabia ya kupenda, Maeneo ambayo tumezaliwa, tumekulia, tunaendesha maisha yetu ya kila siku. Na hivyo hivyo hata baada ya kutengezeka istilahi, yani lugha mahususi, wanavyuoni wa tarbia pia wanasema hiyo hiyo alwatania, maana yake ni mtu kupenda pale alipozaliwa, pale alipokulia, upendo ambao unapelekea yuko tayari kupambana, yuko tayari kuwekeza nguvu zake, yuko tayari kuwekeza akili yake na mali yake kwa ajili ya ustawi wa eneo hilo. Yaani ana tabia hiyo, na kama tulivyosema, ikiwa hana, basi maana yake ana tatizo la kimaumbile. Ikiwa mtu hayuko tayari kupenda eneo lake, nchi yake, taifa lake, baya zaidi akiwa tayari kusaliti, kuliuza, kuliharibu, kuleta madhara na maafa, hiyo itakuwa ni mbaya zaidi. Sasa tukitaka kuliangalia upande wa dini, hii tabia mtu ya kupenda nchi yake, kupenda taifa lake, kupenda alikozaliwa mtu na kukulia, ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa dini. Naam, wanasema lipo kwa mujibu wa sheria. Lakini upendo huu tunaoita watania unagawanyika sehemu mbili kuu. Kuna watania almahmuda na kuna watania almadhmuma. Watania mahmuda manake ni upendo ule ambao unakubalika kisheria, una thamani na una haki ya kupambaniwa. Ni mtu kuwa anapenda ustawi wa nchi yake, amani ya nchi yake, usalama wa nchi yake na maendeleo ya kweli kwa jumla. Lakini madhumuma kwamba mtu anapenda tu nchi yake iwe itakavyokuwa, imeharibika, imedorora, ufisadi, yeye anafurahia kila jambo. Upendo wa aina hii ni madhmuma kwa mujibu wa sheria. Lakini ule upendo wa kupenda ustawi wa kweli, utulivu, amani, watu wanashikamana katika kuendesha majambo, huu upo kwa mujibu wa sheria. Wanavyuoni wanasema huwezi na si lazima ukute aya moja kwa moja inataja neno watan au watania, lakini ukiangalia ule mfumo wa sheria na malengo makuu ya sheria ambayo tunayataja mara zote, sheria ipo ili kuhakikisha mtu anabaki salama, nafsi, dini inabaki salama, mali zinabaki salama, kizazi kinabaki salama, akili za watu na kadha na kadha. Vitu vyote hivi haviwezi kuwepo ila pawe na kitu kinachoitwa amani. Vitu vyote hivi haviwezi kuwepo, hakuwezi kuwa na dini iliyostawi, hakuwezi kuwa na watu wenye heshima, hatuwezi kuwa na watu wenye akili, hatuwezi chochote kile, hata mali. Lazima tuwe na eneo ambalo tulivu, eneo ambalo lina usalama wa kutosha, eneo ambalo lina amani ya kutosha, watu wanaheshimiana, mali zinaheshimiwa, nafsi zinaheshimiwa. Wanataja wanavyuoni baadhi ya aya zinazoonesha ukubwa na thamani ya mtu kupenda taifa lake au nchi yake. Kwa kweli aya ziko nyingi, lakini kwa mujibu wa dakika zilizoainishwa tutataja baadhi yake. Moja ya aya ni kama ilivyo katika surati Al-Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Aya hii wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anataja jambo la msingi ambalo kwalo ameruhusu watu wapigane hata vita. Anasema wameruhusiwa wale ambao walikuwa wananyongeshwa Wanadhalilishwa, wanadogeshwa, wapambane kwa sababu wamedhulumiwa, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kuwanusuru wakashinda. Hapa anataja, anasema alladhina ukhriju min diyarihim, ni wale waliotolewa katika nchi zao, wametolewa katika mataifa yao, bighairi haqi, bila ya haki yoyote, bali dhulman wa udwana, ni kwa dhulma, uadui, uchokozi, umetumika ubabe, wakawatoa bila ya haki yoyote, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye atawanusuru. Wanasema ahlul ilmi, Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu vita zifanyike kwa lengo la kumpambania huyu ambaye ametolewa katika nchi yake kwa dhulma, ametolewa katika watani yake kwa dhulma, ameonewa, na kwamba Mwenyezi Mungu yuko tayari kuwanusuru hawa ambao wanapambania nchi zao. Wanasema kwa mujibu wa aya hii na mfano wa hizi nyingi katika Qur'an, inaonesha thamani ya taifa la mtu, thamani ya nchi ya mtu, kiasi kwamba Allah yuko tayari, ametoa kibali upambane na yuko tayari kukunusuru. Kwa maana hiyo wanasema hubu el-watan, kupenda mtu nchi yake ambayo Allah amemchagulia ni jambo ambalo lipo kisheria, linalindwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, linalindwa kwa nguvu zote alizonazo mtu kutetea, kwa sababu tumesema hizi kulliyatul khamsa, yani yale mambo makuu matano ambayo sheria ya Allah inayalinda, hayawezi kuwa salama endapo taifa hilo litakuwa linalegalega kiusalama, linalegalega kiamani, halina mshikamano, hapawezi kuwa dini imara wala uchumi uliokuwa umeimarika. Wanaenda mbali, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kama tunavyojua ni mbora kuliko watu wote, si wa kawaida, hata mitume wote. Kama ucha Mungu yeye ndio kila kitu, lakini alionesha wazi wazi namna alivyokuwa akipenda nchi yake, namna alivyokuwa akipenda watani yake, kiasi kwamba alisononeka pale alipolazimika kuitoka nchi yake. Riwaya sahihi zimepokewa katika vyanzo tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika akiwa juu ya farasi wake, juu ya mnyama wake, nje kidogo katika maeneo ya Makka, anaisemeza Makka kama mtu akisema, kwa hakika wewe Makka ni bora ya ardhi za Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe Makka ni ardhi inayopendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa hakika wewe Makka ni ardhi pendwa. Na lau kama si hawa watu hawa wa Makka wameshinikiza mimi nitoke hapa Makka, nisingetoka, kwa namna nilivyokuwa na uchungu na hii Makka na upendo wa dhati na hii Makka. Lau kama isingekuwa watu wa Makka wameshinikiza nitoke, na Allah tabaraka wa taala akatoa kibali niondoke kwa njia ya hijra, anasema ma kharajtu, nisingetoka. Sasa huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaonesha kuwa mfano, na yeye ndio uswatun hasana, kwamba aliipenda Makka kiasi kwamba hata katika utokaji wa hijra bado alionesha mapenzi yake ya dhati kwa nchi yake na taifa lake la Makka. Kwa maana hiyo wanasema kupenda mtu taifa lake, kuipenda nchi yake ni jambo ambalo lipo kisheria na kila mtu ana wajibu wa kupenda taifa lake. Sasa vitu gani vitakavyoonesha kwamba huyu mtu anapenda nchi yake, anapenda taifa lake? Kuna mambo mengi yakiwemo Ushiriki wake uliokuwa kamili katika kuhakikisha amani ya hiyo nchi yake, ya hilo taifa lake, kwamba haichezewi, kuhakikisha kwamba anachangia kwa nguvu zake zote ustawi wa amani na utulivu. Anashiriki kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba maendeleo ya kweli yanapatikana ndani ya nchi yake. Anashiriki kwa dhati kabisa kupambana na kila aina ya ufisadi, uharibifu, uhujumu wa uchumi na miundombinu ya nchi yake. Anasimama kidete kutetea mambo haya. Hizi wanasema ndio madhahir, yani vitu vya kuonekana vya ile alwatania. Tutakujuaje wewe kama kweli una uchungu na nchi yako? Tuone kwamba unashiriki taamir, ule uimarishaji, unafanya kazi kwa bidii, pale penye tozo stahiki unawajibika nazo, pale penye miundombinu unakuwa ni mwangalizi namba moja. Huwezi kukuta watu wanakwapua nyaya za umeme, unaona kwani mimi napata umeme bure sinalipia bwana? Hapana. Wataniyat inakulazimu wewe uwe ni wa kwanza kupambana na hilo. Ukiliweza moja kwa moja lifanye, umeshindwa tafuta nguvu za ziada ili uweze kupambania. Kwa hivyo vitu vya namna hii, kuona juhudi zako za kufanya kazi, juhudi zako za kusimamia adala, juhudi zako za kupambana na ufisadi wa kila aina, hizi wanasema ni madhahir alwataniya, ni vitu vya kuonekana vinavyoonyesha kwamba wewe una uchungu na nchi yako na unajua thamani ya hicho ambacho Allah tabaraka wa taala amekuchagulia. Lakini zaidi ya hayo, unakuwa unajipa nafasi ya kutosha kwa kitu kama hichi ambacho kimefanywa leo na tunataraji kitaendelea kufanywa, cha kuombea. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala imepokewa ni katika riwaya sahihi kwamba Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala amepokewa mara kadhaa akisema, lau kama ningekuwa na dua, najua hii nikiomba hapa hairudi, basi ningewaombea wale wanaosimamia mambo, ulatul umur, kwa sababu wale viongozi ambao wanasimamia mambo yetu wakitengemaa hao, na sisi wote tutatengemaa. Lakini la samaha Allah, wakiharibikiwa hao, sisi wote tunaharibikiwa. Mara nyingi tumekuwa tukitoa mfano si mzuri, lakini uko wazi zaidi. Basi linalopakia abiria 45, ikiwa hawa wote abiria 45 ni maulama, wacha Mungu, watu wa dhikri, wa kila kitu, lakini dereva pale mlevi wa kutupa, hawa watu hawako salama. Ingawa wote huku hawa abiria, Kiswahili tunaita abiria, hawa abiria hawa wote 45 wako vizuri na dhikri zao na tahlili zao, ila tu dereva mlevi wa kutupa, hawa abiria wote hawako salama. Kinyume chake sasa, ikiwa abiria wote walevi wanapiga kelele, wanaimba, wanafanya ghasia, lakini dereva wao ni mtu yuko vizuri, hana matatizo, wote watakuwa wako salama. Kwa hivyo falsafa ya Imamu Ahmad bin Hanbal kuona kama angejua nafasi hii kuna dua inayokubaliwa, angeelekeza kuwaombea viongozi, kwa sababu wakiitengemaa wao, wakinyooka wao, basi mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa maana hiyo sisi tuna wajibu huo kuwaombea viongozi.
Mara nyingi tunaulizwa kwa tukaenda hija Arafat, tuombee hata viongozi makafiri. Naam, tuwaombee, ila hatutowaombea pepo, tutawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze waingie katika Uislamu. Na hata kama qadaan wa qadar haikukadiriwa kwa Waislamu, basi awaongoze angalau wawe na utu na huruma. Na walillahi alhamdu, kuna kauli mbiu kazi na utu. Kwa hivyo angalau wawe na huo utu. Lakini ukiwaombea laana pale Arafat na ikawakumba, utajuta, maanake hali itakuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa min qabl. Kwa hivyo ndugu zangu, masala ya kupenda nchi yake mtu, kupenda nchi yetu, kupenda taifa letu, si kwa sababu za taasub, hapana. Tunapenda kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, amekadiria, tumezaliwa hapa, tumekulia, ndio petu, hatuna pengine. Wako wenzetu wengine ambao washapeleka jamaa zao nje huko, hao tuachane nao, wao wanajua wanapo pa kukimbilia, lakini sisi kila kitu ni hapa. Kwa maana hiyo ndugu zangu, hili la kuipenda nchi, kama tulivyosema kule kwenye aya ile ya idhini ya vita, Allah anasema kwa sababu wamedhulumiwa, dhulma yenyewe ametaja, wametolewa katika nchi yao, mahali ambapo ni mafkhara, wabaki hapo hapo. Lakini jingine tumeona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna gani alivyosononeka pamoja na idhini ya hijra, lakini bado alionyesha upendo wa dhati kwa ajili ya nchi yake. Kwa hivyo tusikubali, maelezo yako mengi, iko hadithi ile ya kuwa sote tuko katika safina, jahazi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaasa pale walio kwenye tabaka la chini na la juu, wote washikane mikono kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayetoboa jahazi, kwani ikizama tutazama sote. Allah tumuomba subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuvuka salama katika zoezi hili la uchaguzi, lakini pia hao ambao Allah amewakadiria kutuongoza awashike mkono, awapitishe njia salama, na sote tubaki kuwa salama. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma man arada bina بتنزانيا سوءا فرد كيده على نحره. اللهم اجعل تدبيره تدميره. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhana al-Jalil Sheikh Taha Suleiman Bane ametufundisha ya kwamba Qur'ani inatuambia kuipenda nchi ni uzalendo, na uzalendo ni kulinda nchi kwa kuiepusha na aina yoyote ile ya uharibifu. Uharibifu wa kuondosha amani katika maisha ya watu, uharibifu wa kuondosha utulivu katika maisha ya watu, kuondosha wasiwasi katika maisha ya watu, lakini pia kulinda miundombinu. Sasa akatokezea mtu anakwambia tutakinukisha, tutakichafua. Ni mchochezi huyu. Sheikh Musa Yusuf Kundecha, tunaomba uje utueleze nini madhara ya uchochezi, dakika 15 za moto. Amiri wa Baraza Kuu na jumuiya zote za Kiislamu ndiye ambaye anatukumbusha madhara ya uchochezi wakati tayari watu wameuvaa uzalendo katika maisha yao ndani ya nchi yao.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu na kuufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie radhi zake zende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu hadhirin na mnaotufuatilia kwenye mitandao, mada niliyopewa ni madhara ya uchochezi katika jamii, provocation, al-istifzaz, na madhara yake katika jamii. Ili twende pamoja tupate maana ya makubaliano ya muongozo wa mazungumzo yetu, kwa sababu hutokea kauli moja ikabeba maana zaidi ya moja na zote zikawa kauli sahihi. Mkiachana huwa kila mtu amebaki na maana yake. Lakini mpaka kuja na kongamano hili, lipo kusudio, lipo lengo na lipo lililoazimiwa kwa ninyi mliohudhuria na hata wale wanaofuatilia katika mitandao walipate jambo fulani la muhimu. Ndiyo maana ikawa ni vizuri kukubaliana maana ya pamoja ili kuepusha maana isiyokusudiwa ikachukua nafasi yake. Na ndiyo maana nikisema dhana hii ya uchochezi, Waingereza wanaita provocation, Waarabu wanaita al-istifzaz, lakini sisi ni Waswahili. Sisi tunasemaje? Sisi tunasema uchochezi. Uchochezi ni kutoa neno au tendo linalomkusudia mwingine kumhimiza kufanya vibaya. Huu utakuwa ni uchochezi. Ni kutoa neno au kufanya kitendo kitakachomwagiza na kumhimiza mwingine afanye vibaya. Na lazima iwe hivyo, kwa sababu ikiwa ni tendo au neno linalomuhimiza mwingine kufanya vizuri, haiwezi kuwa uchochezi. Huku kutakuwa kushajiisha au kuhamasisha. Katika kipindi tulicho nacho ni kipindi kigumu. Yapo matendo, yapo maneno yanayoenea mtaani yakilenga kuwahimiza watu kufanya vibaya. Matendo na maneno hayo sio sawasawa. Kwanza kabisa tuangalie sisi kama Waislamu nafasi yetu kwa jumla. Nafasi yetu kwa ujumla, na kama ile anayosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukipata nafasi tembelea Surati Ali Imran aya ya 110, lipo agizo la jumla na nafasi yetu analolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ninyi ndilo kundi lililo bora. Aya hii ni kongwe, ikisema mara ya kwanza ilisomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika karine zilizo bora, na mbele yake walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wakati nikipita darasani kwa Mufti, sijui leo hakusema kwamba aya hii imefutwa. Aya hii bado iko hai mpaka leo. Kilichobadilika ni kitu kimoja tu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo na masahaba hawapo, lakini ninyi ndilo kundi lililo bora lililodhihirishwa na kutolewa kwa watu wote. Kazi yenu na jukumu lenu ni kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya, hali ya kuwa ninyi wenyewe kwanza mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kijamii yapo mema mengi ya kuhimiza na yako mabaya mengi ya kukataza. Miongoni mwa mema mengi ya kuhimiza, ilikuwa vizuri sana kuhimiza kufanya mema kwa viongozi, na katika mengi ya kukataza yaliyopo, ilikuwa ni muhimu kuwakataza kufanya vibaya viongozi. Na wasemaji wanasema dhambi ya kisiasa ni dhambi mbaya sana, athari yake ni athari mbaya sana, inaweza kuleta mauaji ya halaiki, inaweza kurudisha nyuma maendeleo ya nchi, inaweza kuleta uadui baina ya wananchi, na inaweza kusambaratisha dunia kwa ujumla. Eneo hilo kwa uzito wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu intadhama al-kauna bidini, Mwenyezi Mungu ametengeneza nidhamu ya dunia kwa kuleta dini, wasahaha al-adyana, akarekebisha nyendo za dini mbalimbali bil Islam, kwa kuleta Uislamu, wadal muslimina bil Qur'ani, akawaongoza Waislamu namna bora ya kuishi kwa kuleta Qur'ani, na mwishowe akamleta mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kupitia maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na maagizo yake yaliyofundishwa na Mtume Muhammad, sisi Waislamu tujifundishe namna bora ya kuishi hapa duniani kwa vipindi tofauti. Sasa hivi tupo katika kipindi cha uchaguzi ambapo muda huu tulionao umekuwa kama muda wa dabi. Umekuwa muda wa dabi, kila mtu ana neno lake. Na kwa bahati mbaya sana, dabi za kimichezo huwa hazimfanyi mtu wa upande mmoja azungumze ukweli, hata kama yuko vibaya, atatafuta visingizio vingi sana. Ndugu zangu, huu sio muda wa dabi. Hii sio dabi ya kisiasa. Hichi ni kipindi muhimu sana, na kwa bahati mbaya sana ni kipindi cha kisiasa cha chaguzi, eneo ambalo madhara yake huwa ni madhara makubwa sana. Na kikitumika kipindi hichi kwa uchochezi, kutoa maneno ya kuwaagiza watu kufanya yasiyofaa, ni jambo baya, jambo lenye hatari sana. Maeneo mengi mnayoyaona yakiwa na machafuko, chachu yake ni uchochezi uliojitokeza. Na ili jamii iingie katika kipindi kigumu na kibaya, uchochezi wa kisiasa linakuwa ni jambo baya zaidi, kwa sababu madhara yake huwa yanaweza kuiharibu Nchi nzima, na pengine inaweza kuleta maafa makubwa. Kwa hivyo uchochezi katika jamii ni jambo baya, lakini nani anaweza kufanya jambo hili? Agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limekuja kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntum khaira umma, ninyi ndilo kundi lililo bora. Kazi yenu ni kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya. Kwa sababu gani? Ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mnajua mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya maisha yetu ya kila siku. Watu wa Zubadi wanasema hivi, waman lam yarda ala qada'i wa lam yasbir ala na'ma'i falyakhruju tahta as-sama'i walyabudu rabba siwai. Yule ambaye haridhiki na location niliyomweka, haridhiki na mahali alipo, na hana subira juu ya mtihani niliyompa, hatosheki na kile nilichompa, basi atoke chini ya mbingu yangu na akamwabudu Mola asiyekuwa mimi, ambaye inawezekana kila wakati akampa anachotaka. Mafundisho haya watu wa Zubadi yanamtaka mwanadamu awe na subira pale ambapo alitamani kupata kitu kisha hakukipata. Si kila kupata ni kuzuri, na ndiyo maana mafundisho ya Uislamu katika kugombea uchaguzi wowote, ikiwa wewe ndiyo ulioshinda katika uchaguzi huo, kesha ukifanya istighfari na kufanya toba, huna hakika kuwa watu wataangamia kupitia mkono wako. Na ikiwa hukuchaguliwa, sema alhamdulillahi rabbil alamin, mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa maana watu hawataathirika kwa uongozi wako, maana hukuchaguliwa. Lakini kwa sababu dhana hizi hatuzipi tafsiri za dini, matokeo yake mtu kwa kutochaguliwa, kwa kutopata fursa au kutoona njia ambayo itampa anayoyataka, yuko tayari kutengeneza maneno ya namna yoyote ile, hata kama maneno hayo yatakuwa na madhara na wengine, yeye hajali jambo hilo kwa sababu tu hakupata anachokitaka na hana taaluma ya dini, hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana jukumu hili liko kwa Muislamu. Kuntum khaira umma, ninyi ndilo kundi lililo bora. Kazi yenu ni kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya. Katika kipindi hichi, amsheni yaliyo mema, amrisheni yaliyo mema yanayohusiana na siasa, ili yasituharibu katika kipindi hichi. Katazeni yaliyo mabaya yanayohusiana na siasa, ili yasituathiri katika kipindi hichi. Msema chochote alitoka hapa, alianza kusema, bila shaka akasikia mtaani, kinukishe. Kunukisha ndio kufanya nini? Haya ni maneno ya uchochezi yenye lengo la kumtaka afanye yasiyofaa. Haya sio maneno sahihi, sio maneno yanayofaa. Lakini tuzingatie kipindi hichi tunakwenda katika uchaguzi kupata viongozi, na kama tunavyoambiwa, kuwa na kiongozi mbaya mahali popote ni afadhali sana kuliko kukaa bila kiongozi kabisa. Mwanadamu yuko hivyo. Angalia tatizo lililopo barabarani, kama traffic light zitazimika, madereva wenye leseni, watu wazima, wamesoma na akili zao, utakapowaona wanafungana katika kona ya barabara, kila mmoja alitaka aanze kupita yeye, alafu anakuja trafiki mdogo wa darasa la 7, anasimama, anamwambia wewe tulia, pita wewe, wewe tulia, pita wewe. Baada ya dakika 2 utaona njia imekuwa nyeupe. Mwanadamu bila ya maelekezo ni tatizo kubwa sana. Maisha ya kijamii yanahitaji sana jambo hilo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka ummati Muhammad, ninyi muwe kundi lililo bora, msiruhusu wakati wowote kauli zisizofaa zilizo na madhara zikasemwa na nyie mkakaa kimya. Wattaqu fitna, ogopeni mtihani wa Mwenyezi Mungu. La yusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, matatizo yake yakitokea hayatawakuta waliosema peke yake, kinukishe, hayatakinukishe tu, yatamkuta kila mmoja. Ndiyo maana tunao wajibu wa kuamrisha yaliyo mema, lakini tusiwe wakumbo wa kufuata mkumbo kila linalosema na sisi tukawa nyuma wake. Tutazame nafasi yetu na jukumu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana kongamano hili likawa muda kama huu, wakati kama huu, na aina ya mazungumzo kama haya, ili tusije tukafika mahali tukajuta kwa lile ambalo tumelifanya kwa mikono yetu, lakini pia tusije tukapata tatizo kubwa kama Waislamu tukashindwa basi yaliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya, hali ya kuwa tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kipimo cha mema ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipimo cha ubaya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe kipimo cha hayo ni mapenzi yako, isiwe kipimo cha hayo, kipimo kiwe ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutathmini na kubaini lililo jema na lile lililo baya. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, jukumu la kuamrisha mema ni amri na agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu na kwetu kwa ujumla, na kukataza yaliyo mabaya ni jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilotupa ili tuishi mahali salama na kwa namna iliyo nzuri. Kwa hiyo tuzingatie maneno yote yanayotoka katika anwani ya istifzaz, provocation, kuwarubuni watu kufanya mambo yasiyofaa ili kuleta ghasia na vurugu. Mambo hayo yanakatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hayawi mabaya tu kwa sababu mtu atafanya, madhara yake yatakuja kuwa kwetu sote kwa pamoja. Niseme kama walivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, tabarakallah, Sheikh Musa Yusuf Kundecha kwa maneno mazuri mafupi, maneno ambayo yanatukumbusha kwamba Qur'ani tukufu imetuelekeza sisi tukiwa ni Waislamu kuhakikisha tunaishi katika hii dunia tukieneza yaliyo mema, na miongoni mwa mema kwa kiasi kikubwa ni kuhakikisha wanadamu wanaishi katika yaliyo na utulivu. Na pia Qur'ani inatutaka sisi kukataza mabaya, na miongoni mwa mabaya ni mtu kutamka na kutenda vitendo vinaweza ashiria kuvurugika katika amani katika maisha ya watu, utulivu.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ahmad anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yurawi'anna muslima, yeyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho asithubutu amsha fadhaa, wasiwasi kwa Muislamu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ayathibitishe hayo ndani ya vifua vyetu na akili zetu, na inshallah tutoke tukayaishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mufti wetu wa Tanzania, tunakukaribisha ndani ya msikiti huu katika kongamano kubwa kabisa la amani ambalo limeandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation pamoja na dua ya kuliombea taifa tukielekea katika uchaguzi tarehe 29. Na bila shaka haya yamekuwa ni maelekezo yako kwa kiasi kikubwa kila unaposema kututaka tuhakikishe tunalingania amani, lakini pia tunaiombea nchi yetu amani. Tunatekeleza haya kuitikia uwito wako. Kongamano letu hili liko mubashara na vituo mbalimbali vya habari ambavyo vipo hapa. Cha kwanza ni Kishki TV ambao wao wako mubashara moja kwa moja, kadhalika Mahasin TV na wao pia wako mubashara, Afrika TV wako mubashara, lakini pia wako Khidma TV, Adelink TV na wao wako mubashara. Kuna Kanatu Sunnata TV kutoka Zanzibar, kuna Oba TV wako live, Kiblatain Online TV, Fadhakir Online TV, Channel 10, Makir TV, Arkas TV, Al Khair TV, Masjid Songea TV, AQ Online TV, ZVP Online, Munira Online, TBR 24 Online, Ayo TV, Uhuru Digital,